Wataalamu wote wa afya ambao mko hapa, zingatieni miko na maadili ya taaluma zenu kwa kutoa huduma bora kabisa kwa wananchi. Tunajua mnafanya, lakini lazima tuseme kama vile tunakumbusha. Ni muhimu tukawa tunakumbushana tunapokutana wengi wengi hivi. Na nyie ni viongozi, mmewaacha wenzetu kule, basi na nyie mchukue hii kama ajenda ya kuwakumbushia wenzetu wakati wote. Kwa hiyo tunaendelea tu kuhamasisha kwamba kila mmoja atekeleze wajibu wake. Wajibu pia wa kuelimisha na wenzetu ili kila mmoja naye pia afuate mwelekeo huo, na hiyo ndio taswira mzuri ambayo wananchi wanayo. Daktari ni mtu mwenye huruma, mwenye upendo, mtu ambaye anaguswa na tatizo la watu wetu, na ndio tabia mlionayo. Na sisi sote tunatembea huku tunawategemea nyie. Tukijikwaa inabidi tuje kwenu. Na nyie hamuishi kusema pole. Huwezi kujua mimi nimejikwaaje, hata kama ilikuwa nimejikwaa kwa uzembe wangu. Lakini nyie mnaanza na pole, tatizo ilikuwaje, afu tunajieleza. Kwa hiyo tabia hiyo ni taswira mzuri sana kwenu. Hii ni kada ya heshima, na kwa kweli umakini mlionao ambao pia una dalili ya uzembe uzembe. Siku hizi mmepambana pia na nyie kupunguza, kukomesha wale wachache wenye lugha zisizokuwa za staha kwa wagonjwa, na wale ambao wanapenda kusumbua tu wagonjwa wetu mmepunguza sana. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Wapenda kuchukua rushwa mmejaribu kupambana nao, muendelee, kwa sababu sekta ya afya haihitaji mtu atoe bashishi, vitu vya namna hii. Kwa hiyo watu kama hawa tunaendelea kushughulika nao pia, na nashukuru kwamba chama kinaendelea pia kubaini haya na kutoa elimu kwa wenzetu. Tunahitaji weledi, maadili ya madaktari lazima yazingatiwe. Mabaraza yetu ya kitaaluma kwa pamoja na chama cha madaktari na vyama vingine vya kitaaluma, shirikianeni kuhimiza wanataaluma na wanachama wetu kuzingatia maadili kama ambavyo nimeeleza mwanzo, kukemea vitendo vilivyo kinyume na maadili ya taaluma. Hii itajenga msingi imara sana wa taaluma yetu.
Tume ya Madini ina furaha kualika wadau wote wa sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na makampuni ya uchimbaji, watoa huduma na wafanyabiashara wa madini kushiriki katika jukwaa la 4 la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini LCCF 2025. Jukwaa hilo litafanyika katika ukumbi wa Malaika Beach Resort jijini Mwanza tarehe 16 mwaka 2025 mpaka tarehe 18 Juni mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kauli mbiu ni ongezeko la ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini, chachu ya ukuaji wa uchumi Tanzania. Jukwaa hili litajumuisha mawasilisho, midahalo, mafunzo, maonesho mbalimbali kutoka taasisi, serikali, makampuni ya madini na watoa huduma migodini. Kushiriki, tafadhali jisajili kupitia link ya lcforum.tumemadini.go.tz au wasiliana na ofisi kupitia barua pepe ya localcontent@tumemadini.go.tz au piga simu namba 0658 0505 00. Mwambie jirani au mwambie jirani kuwa nyote mnakaribishwa.